Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'du, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani ya surati Tur, ikiwa leo insha Allah tutazungumzia aya ya 14. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afasihrun hadha am antum la tubsirun islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Kuanzia aya ya 14 mpaka aya ya 16. Kwa hiyo leo tutachukua aya tatu za suratu At-Tur. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukumbushia bado anaelezea habari za watu wa Makka. Anaeleza habari za watu wa Makka na kukaidi kwao Qur'ani. Anasema katika aya zilizopita, yauma tamuru samau maura inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutokea, malahu min dafi, yani haina kizuizi. Yauma tamuru samau maura fawailun yaumaidhin lilmukadhibin, basi ole wao wale watakaokadhibisha. Akabainisha wanaokadhibisha akasema alladhina hum fi khawdhin yal'abun, makafiri ambao katika batil wanaogelea. Yauma yudauna ila nari jahannama daa, siku atakayosukumwa katika moto kwa nguvu. Aya ya leo ya 14 tunaondokea nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadhihi nnaru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndio moto ambao nyinyi mlikuwa mkiukadhibisha. Afasihrun hadha, je, haya ni mazingaombo? Am antum la tubsirun, am nyinyi hamuoni kama huu ni moto? Islauha, uingieni sasa. Fasbiru, vumilieni. Au la tasbiru, au lieni mpaka mchoke. Sawaun alaikum, ni sawa sawa tu juu yenu. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika leo mtalipwa kile ambacho mnakitenda. Kwa hiyo hizo ndio aya zetu za leo ambazo tutazizungumzia. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba baada ya makafiri kuingia katika moto atawaambia hadhihi nar, huu ndio moto ambao kuntum biha tukadhibun, nyinyi mulikuwa mkiukadhibisha huko duniani, mulikuwa mkisema hakuna moto, hakuna pepo, hakuna kulipwa, hakuna lolote. Sasa hapo ndipo mtakapojua kwamba yale tuliokuwa tukikwambieni kwamba ni ukweli mtupu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuingia makafiri katika moto atawaambia huu ndio moto ambao nyinyi mlikuwa mkiukadhibisha. Hadhihi nar allati kuntum biha tukadhibun, huu ndio moto ambao nyinyi mlikuwa mkiukadhibisha. Makafiri wale wakishaambiwa maneno yale watashangaa, yani baada ya kuona ule moto watashtuka na kusema katika nafsi zao, ina maana yale tulioambiwa duniani ni kweli bwana, yametokea, moto huu hapo. Watakuwa na uangalia moto katika hali ya mshangao mkubwa sana.
Wakiwa katika hali ile sasa, Allah ndo anawauliza, afa sihrun hadha, je, haya mnayoyaona sasa hivi ni uchawi, ni mazingaombo? Am antum la tubsirun, ama nyinyi hamuoni kama huu moto? Hamna macho nyinyi, hamuoni kama huu ni moto? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, lakini katika njia ya kukejeli, ya kisuto, Allah anawasuta. Hivi hamuoni kama huu ni moto au ni uchawi huu ambao uko mbele yenu? Baada ya hapo Allah akasema islauha, sasa uingieni moto huu. Fasbiru, vumilieni, kama mtaamua msilie, vumilieni mpaka mchoke. Au la tasbiru, au kama mtaamua kulia lieni mpaka mchoke. Sawaun alaikum, ni sawa sawa tu, mkilia msilie ni sawa tu. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika si jingine lolote, leo mtalipwa kile ambacho mnakitenda. Leo mtalipwa kile mnachokitenda. Wakishaona hayo makafiri wataanza kujuta sasa, kwa nini tumekadhibisha tulipokuwa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratu Al-An'am, anasema ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Bora tungekuwa nuraddu, ya laitana, laiti sisi nuraddu, tungerejeshwa sisi katika dunia, wala nukadhiba biayati rabbina, na wala tusizikadhibishe aya za Mola wetu. Yani turudi tena duniani tuanze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakuna minal mu'minin, na ili tupate kuwa katika waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akasema bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, bali imewadhihirikia wao kile ambacho walikuwa kikificha hapo mwanzo kuhusu kiyama. Akasema oh, hamna kiyama, hamna nini. Walau ruddu laadu, laiti wengerejeshwa katika dunia basi wengerejea yale yale ambao wamekatazwa. Hawa wanataka warejeshwe duniani ili wakafanye mema, basi Allah anawathibitisha, anawaambia kwamba laiti kwamba atarejeshwa katika ulimwengu huko, basi watayarejea yale yale ambao wameyafanya katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ruddu laadu lima nuhu anhu, wangeyafanya yale ambao wamekatazwa. Wa innahum lakadhibun, na hakika wao katika kudai hayo madai yao ya kurejeshwa katika dunia ni waongo, manake hata akirudi watayafanya yale yale. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali halisi ya makafiri namna watakavyokuwa siku ya kiyama katika hii surati At-Tur. Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndio moto ambao nyinyi mlikuwa mkiukadhibisha. Afasihrun hadha, je, huu ni uchawi? Maana mwanzo kwa nini Allah akasema huu ni uchawi? Akauliza swali hili kwa sababu wao walipokuwa wanateremshiwa Qur'ani walikuwa wakisema hii Qur'ani ya Muhammad ni uchawi mtupu, ni maneno ya uongo, na miujiza anayokuja nayo ni uchawi mtupu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatumia lafzi ile ile ambayo walikuwa wakiitumia Makuraishi, makafiri duniani, maneno ambayo walikuwa wakisema kwamba miujiza ya Muhammad ni uchawi, na siku ya kiyama Allah atawaambia vile vile, je, huu moto pia ni uchawi? Maana kule duniani mlikuwa mkiletewa miujiza mnasema uchawi mtupu bwana, uchawi huo. Haya, na huu moto pia uchawi eh? Afasihrun hadha, hivi na huu pia uchawi? Am antum la tubsirun, au nyinyi hamuoni kama huu ni moto? Islauha, basi sasa uingieni katika moto huo. Fasbiru, vumilieni, au la tasbiru, au lieni mpaka mchoke. Sawaun alaikum, ni sawa sawa juu yenu. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika leo mtalipwa kile mulichokitenda. Alichokitenda mja ndicho atakacholipwa. Aljazau min jinsi al-amal jazaan wifaqa. Ndio maana kuna msemaji mmoja anasema kama tadinu tudanu, kama utakavyotenda ndivyo utakavyolipwa.
Wabilkaili, na kwa kipimo ambacho utampimia mwenzako na wewe utapimiwa vile vile. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowakusanya watu wake akaanza kuwalingania, akawaambia: ayuha nnas inna raida la yakdhib ahla fawallahi law kadhabtu nnasa jamia ma kadhabtukum walau gharartu nnasa jamia ma gharartukum fawallahi latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqidhun wala tujzauna bil ihsani ihsanan wa bis-su'i su' wa innama laljannatu abadan au narun abadan. Enyi watu wangu, inna raida la yakdhib ahla, hakika mtu ambaye anaaminiwa na watu wake hawezi akawadanganya. Fawallahi, naapa, lau kadhabtu nnasa jamian, lau ingekuwa na uwezo wa kuwadanganya watu wote katika ulimwengu, ma kadhabtukum, nisinge kudanganyeni mimi, nyinyi nisingeweza kukudanganyeni kwa sababu ni watu wangu, nikudanganyeni kwa lipi? Walau gharartu nnasa jamian, na laiti ningewahadaa watu wote ulimwenguni, ma gharartukum, mimi siwezi nikakuhadaeni nyinyi. Wallahi latamutunna kama tanamun, mtakuja kufa kama mnavyolala. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Wala tujzauna bil ihsani ihsanan, na mtalipwa wema kwa wema, wa bisui su, na ubaya kwa ubaya. Wa innama laljannatu abadan au narun abadan, na kwa hakika atakayeingia peponi basi milele, na atakayeingia motoni milele. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ambayo Bwana Mtume amewapa watu wake, na ni maelezo ambayo yanaenda sambamba na hizi aya zetu ambazo tunazisoma leo, innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika mtalipwa kile mulichokitenda. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni maelezo ya aya hizi zinazopatikana katika surati Tur kuanzia aya ya 14 mpaka aya ya 16. Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afasihrun hadha am antum la tubsirun islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.